Leo tunaanzia hapa kwenye kumimina chumvi kwenye jaba la kukorogea. Kumbuka kwamba chumvi nzuri ambayo inafaa zaidi ni chumvi ya mawe. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za kijasiriamali. Baada ya kumimina chumvi, hatua nyingine ambayo inafuata tunamimina siles au Texapon ambayo ndo hii hapa. Baada ya kumimina chumvi pamoja na siles kwa wakati mmoja, ukorogaji unaanza, na ukorogaji unaanza kuelekea upande mmoja. Karibu sana msikilizaji katika makala haya. Siku zote huwa naachia video kwa ajili ya kukuinspire wewe ambao unapenda kufika mbali kupitia ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa zako mwenyewe. Lakini pia kama unapenda kujifunza zaidi, unaweza ukanitext WhatsApp kupitia hizo namba ambazo zinaonekana katika dashboard. Aidha unataka kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 18. Kwa unaweza ukanitext WhatsApp, afuzeni nitakuuliza huduma ambayo unahitaji. Unapenda kujifunza nini? Sabuni za miche au sabuni za maji na vitu vingine utajieleza zaidi ikiwa utapenda kujifunza kupitia sisi kama Lodness Enterprises. Kumbuka kwamba sabuni ya maji ni sabuni ambayo ina tija sana na sabuni ambayo ina soko kubwa sana. Kumbuka kwamba watu wako wengi sana ambao wanapenda kutumia sabuni ya maji. Na hapa nimemimina chumvi pamoja na siles. Utakapohitaji kufahamu vipimo zaidi na ninafanyaje mpaka sabuni inatokea ikiwa na uzito na ubora mzuri na manukato mazuri, ni vizuri ukanifuata inbox ukaniambia, mwalimu, nataka kujifunza zaidi. Then nitakutumia utaratibu wa kujifunza katika madarasa yetu online, lakini pia nitakutumia utaratibu wa kujifunza kupitia vitabu vyetu. Asante sana msikilizaji, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kwa hiyo hapa tunakoroga kuelekea upande mmoja, na kila baada tukipata matokeo fulani tunaongeza jagi moja la maji. Kila tukipata matokeo fulani tunaongeza jagi moja la maji. Ikifikia idadi kadhaa ya majagi ya maji, basi tunaweka pembeni, tunachukua ndoo nyingine ndogo, tunaisogeza hapa karibu, alafu pia tunaweka maji pia lita kadhaa hapa kwenye hii ndoo, kisha ninamimina soda ash light. Soda ash light pia tunaitumia katika sabuni ya unga, lakini pia kwa jina lingine la kitaalamu inaitwa sodium carbonate. Kwa hiyo sodium carbonate kazi yake kubwa ni kuneutralize sulfonic acid. Kwamba mwingine anaweza kukuta kwamba ametengeneza sabuni afu sabuni yake inawasha watumiaji. Yaani mtu akitumia sabuni yake anawashwa mikononi au kwenye ngozi au kwenye mwili, au wengine pia ukitengeneza shampoo hivyo. Kwa hiyo tunaweka sodium carbonate au soda ash light kwa ajili ya kuneutralize acid. Acid yenyewe ambayo ni sulfonic acid ambayo ndio hii hapa tunamimina, yenyewe ni nyeusi. Kwa hiyo kwa makini sana, muhimu kuvaa vifaa kinga wakati unafanya uzalishaji au zoezi zima la utengenezaji wa sabuni yako. Kumbuka kwamba sulfonic acid husaidia kutakatisha, husaidia kung'arisha, lakini pia sulfonic acid inapozidi katika sabuni yako inapausha. Kwa zingatia hilo, kila kitu kiende kwa kipimo maalum. Ndio maana nasisitiza watu waingie katika madarasa wajifunze, wapate elimu, ndipo waanze kuzalisha bidhaa zao. Yes, hapa naunganisha na ule mkorogo mkubwa ambao ndani ya ule mkorogo kulikuwa kuna chumvi pamoja na slesi. Kwa hiyo nimemimina hapo sulfonic ile ambayo nimechanganya pamoja na soda ash light, then ninakoroga kwa wakati mmoja. Ukorogaji, msikilizaji, unaweza kuniuliza kwa nini ukorogaji kuelekea upande mmoja? Ukorogaji unapaswa kuelekea upande mmoja kwa sababu ni ukorogaji ambao unaweza ukatoa matokeo mazuri, lakini pia ni formula ya kutengeneza sabuni. Unaweza ukasema mbona mimi niligeuza uelekeo na sabuni yangu ikatoka. Ni sawa, inaweza ikatokea, lakini muhimu sana kufuata formula inavyotaka ya sabuni. Baada ya hapo tena nachukua ndoo pembeni tena ninaweka maji lita kadhaa. Humu ndani naweka maji lita kadhaa katika hiyo ndoo hapo ya lita 20, sitaijaza. Nitaweka maji lita kadhaa kwa sababu lengo langu kubwa ni kuweka CMC hapo kwenye hiyo ndoo. CMC kazi yake kubwa huleta uzito katika bidhaa ya sabuni ya maji. Ukitumia Alcato, ukitumia CMC, kazi zao zote ni kuongeza uzito wa bidhaa yako kuwa bora zaidi. Na sabuni ya maji kuna siri moja ni kuibia hapa. Watu hupenda kuangalia moja, uzito; mbili, manukato; tatu, wanapenda kuangalia ufanisi wa ile sabuni yako, vile sabuni yako inavyofanya. Yes, jambo la muhimu sana. Vile sabuni yako inavyotoa matokeo ni jambo zuri ambalo watu hupenda. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Hapa mwisho kabisa tutaweka kitu ambacho kitatunza sabuni yetu iweze kuishi muda mrefu pasipo kuharibika.
Kwa ajili ya kupata expire date. Kumbuka kwamba huwa tunakuwa na expire date ya bidhaa. Sasa unaweza kujiuliza expire date unatambuaje? Utatambua expire date ya bidhaa yako kulingana na kile kitunzia bidhaa utakachokiadi, yani preservative ambayo utaiadi. Kwa hiyo inategemeana. Hapa tunaweka perfume ya lemon, ni nzuri pia. Mwisho tutaweka hiyo kitunzio ambayo ni preservative. Tutaweka viko vya aina nyingi. Hapa natumia citric acid, lakini pia kuna sodium benzoate. Yes, na vingine vingi. Kwa hiyo itategemea na aina ya bidhaa ambayo unaitumia, lakini pia itategemeana na muda gani unataka bidhaa yako ikae. Asante sana kwa kunifuatilia.